Mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 9, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ametuzindulia vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Lengo ikiwa ni kuwatambua, sambamba pia na hilo ni kuwasaidia wajasiriamali kuweza kujikwamua kiuchumi, na tayari serikali yetu imejipanga kujenga masoko mapya na ya kisasa ili kusaidia wajasiriamali hawa waweze kupata soko la uhakika la kuuzia bidhaa zao. Na tayari Mheshimiwa Rais kupitia serikali imetenga si chini ya bilioni zisizopungua 50, ikiwa lengo ni kuja kuwawezesha wajasiriamali hawa wadogo wadogo. Sambamba na hilo, lakini pia na mabenki yako tayari na wao kuweza kutoa shilingi bilioni 50 nyingine, ambapo jumla zitakuwa ni bilioni 100. Fedha hizi zote walengwa ni wajasiriamali wadogo. Sasa nitoe wito kwa vijana wenzangu, lakini pia nitoe wito kwa kina mama, lakini pia nitoe wito kwa wajasiriamali wote wadogo wadogo kuhakikisha kwamba wanaichangamkia fursa hii, wanakwenda kujisajili ili basi matunda haya yatakapoanza kushuka waweze kunufaika nayo moja kwa moja. Isije ikafika hatua kwamba tunashindwa kuitumia fursa hii vizuri, tusende kujisajili kupatiwa vitambulisho hivyo, alafu baadaye tuje tulalamike kwamba fursa au ajira hazipo. Fedha hizi zimetengwa ziweze kutunufaisha. Sambamba na hili, niendelee pia kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa kuendelea kutupa fursa wananchi wake, hususan vijana ambao wana ujuzi wa ufundi, kwa kutoa fursa za kuwapatia mafunzo maalumu bure, lengo ikiwa ni kutambulika na kuwapatia vyeti kwa wale ambao watafanya vizuri ili viweze kuwasaidia katika ushindani wa soko la ajira.
Inang'ara ng'ara hiyo, ona inapendeza.